Afande.
Kumbe shosho ulikuwa unasema Si ndio hii?
Afande, wallahi nitasema ukweli.
Kumbe.
Wallahi mamangu nitasema ukweli.
Hello watu wangu, leo mnashangaa ni nani ndiye ako hapa, na unajua ni GoPro. Najua tu ni Afande Eli hapa na niko na Nas. Mnashangaa ni nini imefanyika, manake nikaita Nas hapa. Kuna mambo ambayo imefanyika hapa ambayo ni hatari sana. Wanakijiji wamecomplain, watu wanafanya vitu zinaitwa abortion, watu wanaua. Sasa hapa tu mtu wa kamera mantamu mulika huko kidogo. Unaona hapo tuko na nini? Umeona tuko na nini? Hapo ni maji. Na watu wengine, unajua watu wengine watadhani oh, ati sisi tuko hapa, tuko karibu na hii ni pool ya juice. Hapana. Hapo ni maji, hapa ni mtoni ambao watu wanafanyia visangi. Wanatupa vitu. Sasa najua mnajiuliza, kwanza nataka jitambulishe kwa majina, nisiseme ati nampandika jina ati yeye ni nurse, atuambie nafanya kitengo gani, alafu mimi niwaambie mimi nafanya kitengo gani. Sasa matamu mwambie.
Mimi ni nurse Victoria. Nafanya katika kitengo cha Jamhuri ya Uzazi, iko huku Machumama mbili. Nafanya kazi huko ya nurse na mimi ni nurse wa kijiji, na leo nimeitwa hapa. Ikabidi nipigie mwenzangu kwa maana siku rahisi huku, kuna mambo mengi yanafanyika na mojawapo ni hizi, itabidi tukuje, ndio maana nimesema tukuje tuangalie kukoaje huku, kwa sababu kijiji hiki kimeanza kuenda vibaya sana.
Kijiji huku kuna mambo mingi sana. Sisi kama maafande tunapitia. Juzi kuna mtu amekuja kuripoti ati kuna mtu amejaribu kutamani mama yake akambaka. Sasa hata kama ni wewe uko na akili mzuri unataka kubaka mama yako. Uko na akili. Siku hizi kuna mapepo ambayo yanaingililia watu ambao si ya ukweli. Yaani wewe umekaa tu kidogo mamako anakupakulia chakula kwa jikoni, unaanza kutamani makali yake, unapaka mama yako. Kwa nini? Kwa nini upake mama yako? Na pale Koinange watu wanauza, kuna ya 10, 20, unaweza bargain, unaweza achiwa kidogo. Hata kidogo tu ile unaonyeshwa tu, unaweza onyeshwa tu suruali peke yake. Kuonyeshwa suruali peke yake inakuanga 50. Sasa wewe kuonyeshwa suruali pale Koinange 50, yani ni ngumu wewe kufanya hivi. Sasa hapa huku watu wamejaa, lakini tutaki kuonyesha identity ya watu waonekane, tutaki kuwafanya vile venye watu wengine wanafanya. Kuna habari ambayo mtu ni msichana ametupa kitu hapa na imejaza hinzi. Paper bag ya black iko hapa na inasemekana kwa fununu na fununu ya hii kijiji ambayo vitu zinaendelea hapa ni kuwa watu wengi wanatupa watoto. Sijui ni shetani gani imewaingililia, mnatupa tu watoto ovyo. Kwa nini uzae mtoto alafu akifikisha 9 months umtupe? Kwa nini? Una akili timamu? Wewe na mtu amefungiwa huko jela wenda wazimu. Hakuna tofauti. Sasa hapa wewe yani ushike mimba ukae hapo. Kuna ile wanasemanga wanawake mnakula mawe. Inaitwa kwa lugha ya Kimombo inaitwa doa. Mnakula mawe. Sasa wewe umeng'ang'ana kabisa, umepata mtoto, umekula mawe, kisha baada wewe kujifungua unaenda unatupa mtoto kwa mtoni. Na uzuri mahali alitupa mtoto kwa hiyo maji, alitupa mtoto mahali kuna miti. Hata mtu wa cameraman unaweza muonyeshe hapa kuna miti. Na hii miti hapo kwenye kuna miti kuna zile zinaitwa mizizi.
Mwana dada auawe, auawe.
Hapo tunasikia wanakijiji wanasema, wanakijiji wanasema hapa. Hapana, tulieni wanakijiji. Hapana, tulieni kwanza wanakijiji. Tulieni kwanza wanakijiji. Najua haki nitawafanyia leo. Hapa. Wewe kwanza kuna unaona sasa
Anatupa mtoto aje auawe.
Wanakijiji wamejaa ile mbaya. Wanasema umekula mori. Hata kama huwezi kula mori lakini wao wamekula mori. Ukiblupa nao wanafanya tear gas. Sasa hawa ni wabaya sana zaidi.
Wawa pia uendi.
Sasa unasikia wananitishia hata mimi ni kama mimi ndo nilizalisha nikatupa. Hapana, sasa mimi nawaambia mambo ambayo iko hapa Na mimi hata nikiona,
Shika hiyo kinyangarika.
wewe unaona wanakijiji wamejam tayari, na kwa station pia kuna ripoti nimetoka huko ndo nikakuja huku.
Afisa wawe. Asipouawa pia wewe uendi. Utakuua pia wewe.
Tulieni wanakijiji, tulieni. Hata kama serikali itawapatia unga mbili mbili na mayai moja tutafanya hivi.
Hiyo ni uongo, uongo.
Ai, yani hao watu wamejam hati haingekuwa mwanatata tuseme huyu nurse ningemwacha hapa peke yake, nurse sasa angefanywa kitu ingine.
Uongo.
Nurse angefanywa kitumbua.
Tungemuua huyo.
Sasa mungeua nurse na nurse mwenyewe hata hakusalisha mtu. Na nawaambia vizuri mambo ni wacheni mambo mingi.
Huyo mwanadada lazima auawe.
Mwanatata hizi hayuko hapa, yule ako station, lazima tuende pale.
Usipopata pia tutakuua.
Eh? Hapa wacha mambo ati ya tunasema ati kuna mambo ingine hapa nini, hapana. Sasa hapa kuna watu ambao watasema, kuna mama yeye atasema tu vizuri kama aliona, kwa sababu fununu imetokea kwamba aliona na aliona msichana kitupa bag, na hata ndio huyu ndio bibi wa kijiji. Yes, madhe, wewe unajua umebeba panga, tafadhali usijaribu. Yani mimi ni hapa kwa utumishi wa wote, wanasema utumishi kwa wote. Najua umekasirika kitu ambayo watu wamefanya hapa, lakini mate, tafadhali serikali iko hapa, NASA iko hapa kufanya mambo yake, na lazima tu deliver the best. Tulete msichana tudhibitishe kama ni mtoto ama ni ametupa matumbo, miguu ya kuku.
Auawe.
Hapana, sima nini?
Auawe.
Si matumbo, ni mtoto. Kwa nini ametupa mtoto?
Hapana.
Ametupa mtoto. Na hiyo ni ungwana. Hiyo si ungwana hata kidogo. Wale wengine wanatafuta mtoto. Wanatafuta mtoto. Si wanatafuta mtoto.
Ndi.
Na kwa nini huyu anatupa mtoto? Kwa nini?
Bado hatujathibitisha kama ni mtoto. Unaona?
Hapana, ni mtoto.
Yaani wewe ulikuwa hapa kitupa.
Nimeona akitupa. Kwa nini anatupa?
Sasa wala kijiji umesikia vizuri, hata mama amethibitisha.
Hatusikii. Lazima auawe.
Ametupa.
Lazima
Sasa
Na ndio unaona tunakuja na panga.
auawe. Asipouawa pia wewe uendi afande.
hapana, unaona sasa
Pale tunauawa.
Hapana.
michezo ya panga mimi hapana.
Hapana.
Sasa wewe unajua wewe ndio utadili na huyu mama, wewe unadili na mashindano, yeye ni mapanga.
Haina shida.
Sasa sijui mtatungana aje. Lakini sasa mimi nawaitia the best. Mama, lazima hapo kwanza wacha tujue huyu aende pale, alete, atoe hiyo karatasi, alete hapa. Actually
Mwambie aende atoe basi.
aende alete.
Aende atoe.
Lazima tu nitaenda na yeye kwa sababu kuna vitu huku.
Hapana, atoe.
Sasa nawaambia tulia kwanza mama.
Atoe.
Hapana, atoe.
Tulia, tulia kwanza, tulia kwanza.
Atoe.
Atoe.
Atoe tuone.
Ndiye atatoa, lakini tutulie kwanza kidogo. Wala kijiji.
Ndio, lakini sasa tunatulia,
Hatutulii. Atoe. Tumeona
Tutatoa tu
tunatulia aje?
mingi.
mtoto, tutatoa mtoto.
Umeona?
Tulieni kwanza.
Hatulii.
Wala kijiji tulieni.
Hapana, hatuwezi.
Pigwa mawe.
Tulieni kwanza wana kijiji, mtulie tu.
Utapigwa mawe.
Wacha
Mtoto tutatoa, mtoto
Wamezoea.
nimuoneshe njia.
tutatoa.
Wamezoea.
Hapana, wacha nimuoneshe njia.
Unataka kutuonyesha njia? Sasa ndo tuende tulete haya.
Ya kufanya nini, ya kulenga?
Acha tuende sasa.
Tuende.
Tupite hivi matamu. Sasa sijui iko.
Aya, wanakuja. Aja, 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 aja. Sasa hii ni nini sasa?
Tolewe.
Hata mnavyoona ndio hiyo cameraman.
Askari tafadhali utanisaidia, siwezi fika.
Hapa ndio inakaa ilitupwa hapa. Hiyo paper bag nyeusi.
Hiyo kitu alitupa naye.
Hii ndio ilitupa hii yenye imejaza mainzi ndio ilitupa nayo.
Sasa kuna mtu
Na sasa hapa tunataka kufanya kitu inaitwa postmortem mama.
Ni DNA test.
DNA, itafanywa DNA test. Oh, manake
Tutambulishe mama mtoto.
oh, na kwa sababu kwa station pia nimepata habari, bado hawajanipigia waniambie kunaendaje. Hapa kuna maji. Wewe cameraman, mulika hapa nikiingia. Wanakijiji wakinimeza pia wewe nakumeza.
Tolewe. Toa. Toa. Tolewe. Toa. Amezoea.
Hai.
Tolewe.
Mama, hii ndo karatasi uliona?
Ndio hii.
Alitupa mtoto, uko na hakika?
Hii ni mtoto, fungua.
Uko na hakika ni mtoto?
Nifungue.
Yaani mama unasema ukweli huyu ni mtoto.
Si ni mtoto.
Na unajua lazima tukifungua mtoto lazima kwanza tujue. Na huyo mwanadada ukimuona vizuri unaweza mtambua. Ama ni yule anakuja na afisa?
Na ule naenda wapi? Ule naenda wapi?
Au nashuku ni wanakijiji ama
Si wanaonekana ni kutoroka wanatoroka wewe. Si ni kutoroka wanatoroka. Wakuja wafungue.
Hebu tuone. Na sipigiwi simu kwa nini? Cha tuone, cha tuone, cha tuone. Pigiwe simu kwa station ndo tufungue, ndo sasa tuna sasa uhakika wa kufungua simu yenyewe. Yaani tufungue tuone kama ni mwili ama manake hata mimi nasikia uvundo hapa.
Inanuka lakini.
Inanuka, hii inanuka kwanza.
Inanuka sana.
Hello Tangoan, Tangoan.
Hello afisa.
Yeah.
Hiyo mwanadada tumempata.
Ile mwanadada ilibeba mtoto miaka
Huyo alitupa kwa maji.
Yaani miezi 9 alafu anakuja anaangusha mtoto chini ya maji, anataka mtoto akue, wale watu wana swimming.
Mkujie station, mkujie, tutapatana tu nikuletee.
Afanya aje? Mimi siwezi toka hapa manake kuna mwanadada fulani hapa, yani ni bibi amekasirika, amebeba panga. Panga ambayo mimi naonanga hata kwa movie hizi panga sijaiona hii duniani. Sasa sijui itakuwa aje.
Ni sawa, nakuletea tupatane afande.
Sasa we mlete, hata naona gari yenu. Hiyo ndio gari yenu, hiyo inakuja.
Hiyo afande.
Sasa weka ye, leta ye tupatane alafu nimlete hapa.
Sawa, nikifika nakupigia afande.
Hata usipige na waona, si ndio gari inateremka?
Ndio hiyo hiyo.
Kuja hapa place wana kijiji wamejaa.
Sawa afande.
Ndio. Acha tunapatana wewe kwa barabara sahi sahi.
Sawa.
Shika hii kwanza.
Haya.
Shika hiyo kwanza, shika hiyo kwanza. Ambia wanakijiji kwanza
Madamu uko na naweza kutaka kushukuru sana kwa kuwasiliana na sisi. Tumekuja hapa kufanya kazi mzuri sana. Tutakusaidia. Hii mwili kama ni mtoto tutahakikisha na tutahakikisha ameshikwa na atakuwa ametiwa, atafanyiwa sheria inavyotakikana. Na tunakushukuru sana maana watu kama nyinyi ndio tunataka kwa hii jamii. At least afadhali tutaifanya ikuwe njema. Asante sana mama.
Asante.
Acha akuje tuangalie kama ni mwili ama si mwili, kwa maana hii si kitu mzuri kufanya. Hii kijiji imepatikana na mambo kama haya mengi sana, mengi, na hata wote wanakijiji hawa wanajua hii si mambo mazuri kufanyika. Kutupa mtoto na kuenda kuzaa mtoto, kujifurahisha, kujiburudisha, na baadaye nini, yanapopatikana the results zikitokea mimba, mnataka kutupa mtoto, si kitu mzuri sana kufanya katika jamii. Na hii iwe funzo kwa wengi wanaotaka kufanya kazi kama hii, na si kazi mzuri, hatuwezi kubali haya maneno. Na tunataka kukushukuru sana mama wetu, kwa sababu bila wewe hii haingeweza tendeka. Hatungeweza fanya hii, na wengi wengi wangeendelea kufanya jambo hili kwa hii mto, wengi wangeendelea kufanya jambo hili. Na tunataka kukushukuru, tunataka tu kukuambia asanti, maana hawa ni watoto wengine wa 10 na 11 umesaidia. Aya, asante. Tunaweza taka kukushukuru, unisalimie tu. Tunakushukuru kabisa. Shukran, maana unajua protocols za sheria za kimedikali. Tutataka tu kujua, tutataka kujua ni siku gani ukikumbuka, ni siku gani unaweza kumbuka akitupa mtoto huyu? Wewe ukitaka kujua kama unaweza kumbuka siku alikuwa anafanya kisa hiki, na wewe ulikuwa katika harakati gani au shughuli gani ukifanya kazi akitupa mtoto?
Nilikuwa nikilima huko.
Huko?
Unaona, nilikuwa nikifanya hivi. Ndio nifanye hivi. Hii kitu. Maana sasa ikiwa hapa inaleta shida. Mtu hawezi kuonekana.
Oh, ndo ukampata huko.
Nikapata hiyo kitu.
Asante. Na oh, asante. Na wakati huo ulikuwa mbona Hukutaka kumuuliza ama hukutaka kuuliza ni mtoto au ni nini anatupa?
Sikuweza kumwambia kwa sababu yeye nikimwambia anapita hivi, anapita hivi, na mimi unajua nikisirika la sasa ninakupata majani.
Oh.
Majani ndio hii chafu iondoke hapa.
Ni jambo mzuri sana, ni jambo mzuri sana. Na wewe kutujulisha, afadhali imetusaidia pakubwa, maana hata mama huyo unavyomkumbuka pia imetuchangia pakubwa, tunamjua ni nani. Na maafisa wetu wanang'ang'ana sana wanavyoweza kuja kumleta. Tunakushukuru sana. Tunaweza taka tu usonge huku karibu kidogo, usonge karibu. Na tungetaka kukushukuru sana. Tukipata kani mtoto, sheria itachukuliwa mkononi na mama huyo lazima atapata kifungo chake. Lazima atapata kifungo chake na maneno kama haya hayatatendeka tena kwa jamii hili. Haya, tunakushukuru sana. Hata naona kuna vile ni kama wanakuja. Acha wakuje watuelezee haya. Watuelezee ni nini nafanyika hapa, maana mambo haya si mambo ya rahisi, si mambo rahisi haya.
Ulikuwa umesema vizuri, bibi, umesema umeona sura yake?
Ndio vile alikuwa.
Ni huyu.
Ndio wewe.
Tulia kwanza, tulia kwanza. Najua umekasirika. Najua umekasirika. Sasa ukikata
Wewe na unajua kuna
Uliniona wapi?
Kuna wengine wanatafuta watoto.
Kuna wenye wewe sasa kwa nini mbona kwa nini ufanye hivyo?
Si mimi afande. Mimi hadi sijaipata mimba tena. Sijai.
We bibi amesema vizuri ni wewe alikuona. Alikuona wewe, alikuona ni wewe ndiye alikuona kama unafanya hiki kitu.
Afande, mimi siwezi.
Ndio hiyo, ndio anaitana, anaita mwenye alikuona, shahidi mwingine anakuita na wakisema ni wewe. Ndio yeye anaita mwingine wakisema ni wewe.
Si mimi afande, si mimi.
Hapana, na nakwambia wakisema ni wewe. Wakisema ni wewe utaona. Wewe ni miaka 50, unaona anaitana. Unaona anaitana. Unaona anaitana.
Si mimi.
Unaona anaitana.
Mimi.
Ameita mwenye walikuwa naye kwa shamba wakikuona kama unarusha.
Ndio, hawezi danganya mama kama huwa hawezi danganya.
Huyu Sasa
Mama, sema ukweli. Sema ukweli ma.
Najua bibi najua hii panga nishaiona kwa movie fulani na niliona tu ni kama shosho kama wewe alirusha nikakata mtu kichwa. Sasa usijaribu ukirusha itaenda na kichwa wangu na sasa utakuwa umepoteza tena.
Mimi hakuna.
Ni nguvu.
Uliniona saa ngapi mama? Uliniona saa ngapi?
Nikuache kwa mkono.
Mama mkongwe kama huwa hawezi danganya kukudanganyililia wewe.
Mimi.
Mama amekula chumvi, mama amelamba sukari, alafu unasema tena danganya. Mama mwenyewe umeona amelamba sukari.
Mimi nimeshinda kwa nyumba. Ni leo nilikuwa kibarua ya kufua nguo. Nimetupa mtoto.
Haya, kwa station umeletwa, ulikuwa umeletwa umefanya nini? Tumekutoka station ulikuwa umefanya nini? Ulikuwa asimama hapa, ulikuwa unafanya nini station?
Ni mimi.
Uko station, si umeletwa na maafisa?
Nimeletwa.
Ulikuwa umeletwa na maafisa.
Labda wamenifananisha.
Hakuna kukufananisha. Kama bibi anaweza sema alikuona ukitupa mtoto pale na ndio amepigia bibi mwenzake wakuja wakisema ni wewe. Unajua mtoto ni wako kama si wako, kabla tujafungua. Mtoto ni wako kama si wako.
Kusaidia
Heri useme.
Useme tu kweli.
Si wangu.
Simama, simama, mtakupiga risasi.
Si wangu.
Mshike.
Si wangu.
Nasi mshike.
Si wangu hapa.
Wewe unacheza.
Si wangu.
Tutaangalia tu.
Wanacheza.
Fanyeni kila sawa. Fanyeni kila.
Hela afisa.
Yes, afisa. Mkimaliza na huyu mwanadada mkishakonfirm mwili, make sure umeleta hapa station, kifungo yake ni 50 years.
Umesikia? Miaka ngapi? Rudia, miaka ngapi?
Miaka 50 jela.
Miaka 50 jela. Akisema mtoto huyo na akikubali tunakata miaka ngapi?
Akikubali tunampea miaka 30.
Hapana, 30. Akikubali tuweke miaka 70. Maana yake alikataa miaka 50, sasa akikubali miaka 70.
Ni sawa afisa, tutaongea hiyo. Mkubwa amesema tutaona venye itakuwa.
Sasa acha kwanza tumalize naye alafu sawa.
Sawa, na make sure umeconfirm hiyo huyo mwanadada vizuri kwa sababu anakana.
Huyo lazima tukishamaliza tuone ni mtoto ni wake, tunaenda pale tunafanya mambo yetu.
Sawa, na jela asisahau, jela anaenda, hakuna haja ya kutupa mtoto.
Hakuna haja, lazima lazima lazima.
Na huyo mwanadada huyo bibi mwenye amempata, Atapewa zawadi yake.
Haya, umesema bibi atapatiwa zawadi yake. Sasa bibi
Atapewa zawadi kwa kujali mtoto.
Sasa bibi mwenyewe amekula chumvi, sasa tumpatie sukari kilo 2.
Sawa, atapewa afisa.
Kabisa, haya.
Sawa, shughulika afisa.
Kabisa kabisa.
Mimi unaona mimi naweza kuchanganyika wewe.
We mama, ninyamazie kwanza sasa hii hasira
Ah, shosho, naelewanga mkifanyanga hivyo panga lazima mandizi yaanguke. Lakini sasa sisi mandizi lazima kichwa yetu itaanguka. Wewe unakataa mtoto si wako. Wacha tunajaribu tukifungua tupate mtoto ni wao pale station.
Afande,
Miaka 40. Utakubali kusema ni tunataka kufungua mtoto?
Hapana.
Tunataka kufungua mtoto.
Hii ni mizigo.
Hapa
Ni matumbo ya kuku nilikuwa
Si uache basi nifungue matumbo ya kuku.
Hata ulikuwa hapa.
Sasa unataka kusema bibi anakutanganya? Bibi anatanganya kweli?
Ni hivi.
Umeona bibi mwenyewe amekula chumvi, unataka kutoroka? Unataka kutoroka? Nitoe, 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 ufuate mtoto, ufuate mtoto. Haya, kaa hapo, piga magoti hapo. Piga magoti.
Afande.
Mtoto wa nini? Bado tujadhibitisha kama niwache nikifungua nipate ni mtoto na bibi amesema, bibi tuko na zawadi yako. Wewe umekula chumvi, tunakupatia sukari kilo 2, uzidi kulamba sukari. Hiyo lazima, lakini hapa sasa lazima kwanza tujue.
Afande.
Shika yeye. Unajua ukikataa nini ndakupiga risasi, ndakupiga risasi.
Nilibaiwa matumbo jana na
Matumbo.
Mbona ukuje utupe kwa
Mbona ukuje utupe hapa?
Na mama
Nilipata imeoza sasa sikuweza kukula juu zilikuwa mingi mingi.
Na kwa nini umetoka station? Kwa nini umetoka station na kesi ya huko wamesema ni wewe ndio ulionekana ukitupa mtoto?
Mimi afande, mimi hapana, labda ananifananisha.
Hapana.
Afande.
Wewe mshikilie, nataka kufungua mkoba. Nikipata ni Nataka kufungua ni mtoto.
Acha nieleze afande. Acha nieleze afande.
Awe utaeleza.
Nitasema ukweli, lakini hii ni matumbo mimi.
Eh?
Matumbo nilinunuliwa juzi nikakula, nikahisi matumbo imenishibisha. Na vile leo nimeenda kibarua nikasema hii matumbo.
Shosho usikate, usikate.
Mimi ananiambia mimi nafanana na yeye, kwa nini anakataa maneno?
Nikasema hii matumbo.
Na mbona
Itikia ili uweze kufungwa ama uruhusu waachiliwe.
Tuache shosho. Niache shosho akuwekelee panga. Shosho fanya venye ulifanya Vietnam. Shosho fanya venye ulifanya Vietnam.
Ebuka.
Fanya venye ulifanya Vietnam. Haya, ndio hiyo kubali. Niache shosho fanya venye alifanya Vietnam. Niache hapa. Haya, ndio hiyo kubali, kubali, kubali.
Kubali.
Leta nichukue. Wacha niangalie kwanza, niangalie.
Ni useme ukweli ama
Sema ukweli.
Mimi ukweli nitasema juu.
Shosho unafaa sasa unafaa kupika sama kama tatu nne alafu panga unaachilia kwa shingo ya mtu juu sasa huyu anakataa aje namna gani?
Nitasema ukweli tafadhali.
Ndio hiyo, ndio shosho ndio anataka kuruka. Ndio Shosho tulia. Najua hiyo move, najua hiyo move ya Shaolin Soccer. Najua hiyo move ya Shaolin Soccer. Sawa, ndio hiyo. Najua hiyo move ya Shaolin Soccer. Tulia kwanza, tulia, tulia. Tulia hapo. Sasa tunataka shika yeye, shika yeye. Ndakupiga risasi ni shosho ni uachilie ufanye mambo yako. Niachilie.
Afande, afande, afande.
Shosho, shosho, shosho achilia kitu. Haya ndio hiyo.
Unaenda wapi?
Tulia. Mbona unakataa nisishike?
Ni matumbo sasa.
Wacha ni confirm, wacha ni confirm kama ni matumbo.
Fungue matumbo basi.
Unacheza.
Afande, acha niseme ukweli, acha niseme Usifungue afande, acha, acha, acha.
Sema ukweli kabla sijafungua.
Sasa kulikuwa hivi.
Eh.
Afande, hata kufungua.
Haya, sema, sema basi kabla sijafungua. Sema.
Mimi hata kufungua afande, hiyo ni matumbo ya juzi.
Ehe. Haya, sema. Haya, sema.
Sasa afande, kulikuwa hivi.
Aje. Ah, shosho, shosho, shosho kujifanya kazi yako. Shosho kujifanya kazi yako.
Afande, hapana.
Shosho kujifanya kazi yako.
Haya. Huyu
Afande, hapana.
Haya.
Kulikuwa hivi sasa.
Fanya, fanya.
Wewe.
Shika hivi. Shika hivi kidogo. Shika.
Hapana, afande, acha niongee ukweli.
Wacha nilete glass.
Kuja ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Hapana, afande, acha niongee ukweli. Kuja ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Akufanya venye nataka.
Second chance. Second chance afande.
Uongee ukweli usaidike. Ni nini unaanza kusema matumbo na hutaki Si uongee ukweli usaidike. Ni nini unaanza kusema matumbo na hutaki bagi ifunguliwe? Matumbo gani na shosho anasema alikuona ulianza kukimbia ukienda. Unaweza kimbia matumbo.
Sasa unakuja kutupa matumbo kwa mto.
Nilikula nikashiba sasa
Sasa unakuja kutupa matumbo kwa mto.
Mbona unatupa matumbo kwa mto na rashika akifuata, mbona ungesimama?
Mbona unatupa matumbo kwa mto na shosho akifuata, mbona ungesimama?
Ni ati huyu shosho anakuanga na uchunguzi.
Uchunguzi gani? Uchunguzi gani?
Mingi. Ni wanakijiji wa mdomo hivi. Ukitupa takataka wako hapo.
Sasa ukakataa ukasema acha utoroke uende.
Matumbo.
Na sasa si useme na basi sisi wote basi tufungue matumbo.
Matumbo sasa
Si wote afande afungue matumbo.
Matumbo sasa mnafungua ya nini?
Acha tufungue matumbo tujione matumbo yenyewe.
Matumbo iko pale buchari, hadi naweza wapeleka.
Sisi tunataka kufungua hii yako hii yenye ulisema umetupa hii. Hii ndio sisi tunataka kufungua.
Ah, fungua.
Ah ah ah.
Leta kisu. Ama nifungue. Niache shosho afanye mambo yake. Huyu shosho namjua, si hata simjui. Nimemnotice.
Pole pole afisa.
Haya, fanye tufanye. Shosho achilia panga. Shosho nakuelewa. Ukiwekanga hivi jua huwa irudi bila vitole.
Mama hapana mama.
Nataka huyu si mama yako ya kwanza. Ya pili, that is an offense. Hiyo lazima tuandike pale, wewe kujiekelea mzazi wa mtu. Hiyo ni another makosa apart from me, wewe kuwekelea mzazi, unajibandika kwa mzazi wa mtu ni mzazi wako. Hiyo ni makosa ingine. Makosa ya tatu ni wewe unasema hii ni matumbo na si matumbo. Makosa ine unasema ati bwana wako alikupatia vitu zimeoza. Hizo ni makosa ngapi? Na kila makosa ni miaka 10 ni 10. Ndio hiyo. Wacha nifungue haya. Haya, utasema sasa madam ndakupiga risasi.
Nitasema. Sasa afande nitasema nikiwa mimi nimechoka.
Haya.
Useme ukweli.
Sema mama, nifungue. Sema.
Afande acha niseme.
Wacha sema, sema, sema. Sema. Sema.
Ni useme ukweli ama miaka 50 gerezani.
We, ati gerezani.
Mtoto ananuka tu samaki. Ananuka hii samaki inaitwa mumi.
Si nimemwambia ni matumbo.
Hapana.
Matumbo inanuka tena samaki.
Na wewe umetolewa station, ulionekana ni bibi mwenyewe amesema hizi mavazi ndo alikuona nayo. Sasa wewe ukianza kuongea mambo mengine.
Mama ongea ukweli ni yes.
Wewe usiseme wewe.
Mama achilia. Mama achilia.
Afande hapana.
Tuatulie. Utasema ukweli.
Ningekuwa na tali ningeekelea huyu mama hapa alafu arudi huku nyuma kuja kama amebombs na kisu inakuja kwa shingo.
Nitasema ukweli afande.
Afungua.
Ongea.
Afande. Afande
Fanya aje?
Utaongea ama tufungue?
Fanya Sikia. Sasa mimi nataka kupiga risasi. Mimi sasa wacha kwanza nipige station niseme huyu msichana alikufa. Eh? Wewe sasa unakataa na ndio hapa tumesema. Sasa shosho, nataka kwanza wewe ndio nataka utufungulie. Utufungulie. Juu sasa yeye hataki nifungue, nataka yeye utufungulie. Na akijaribu kukugusa,
Matumbo mama.
Yeye ndio nataka kufungua ndio niseme hili.
Wewe unataka mimi ndio nifungue alafu ndio useme ulikuwa unatuambia ukweli.
Sio umekataa kusema wacha
Mtoto ananuka Pampers.
Wacha tuone matumbo.
Na hata bado hajatosha. Yaani unatupa mtoto kwa swimming pool.
Mimi sikutupa afande.
Ni nini hii? Umesema ni matumbo.
Si matumbo, si matumbo.
Tuone
Wacha tuone ni matumbo. Wewe umesema ni matumbo. Mama Nyagonja alikuzia matumbo zimenuka.
Afande.
Wacha tuone matumbo.
Acha tuone.
Naweza sema ukweli.
Hapana, usiseme ukweli, utasema station.
Tumekupatia nafasi ya kusema ukweli.
Unajua seli ya wanawake venye inafanana?
Afande nitasema.
Kuna akina mama kama hawa na mapanga, kila mtu ambeba panga zake saba saba.
Afande naweza sema
Ai, ye, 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 mama yangu.
Afande.
Kumbe shosho ulikuwa unasema
Afande nitasema wallahi nitasema ukweli.
Si ndio hii?
Kumbe
Wale mamangu nitasema ukweli.
Inanuka.
Ah, ye, ye.
Ulikuwa unakataa kusema ukweli kwa nini?
Yaani uni
Hebu kujeni muone. Kujeni muone vile inanuka.
Tulia kwanza wanakijiji wakae. Ah, sema sema, confess, confess. Confess.
Sasa kuko hivi afande, mimi
Kuliko aje, kuliko aje.
Sikupenda kwangu.
Nifanye ni nini? Niachilie shosho akufanye maneno.
Nakuelezea afande.
Haya.
Sikupenda kwangu.
Ehe.
Unaona hadi leo nimetoka kibarua ya
Kibarua gani? Kwani unajiuzanga unasema umetoka kibarua?
Kibarua ya kuosha manguo huko kwa mama mwingine.
Eh.
At least nipate kakitu ka kukula.
Hiyo haituhusu mtoto amefikaje kwa karatasi.
Mtoto Sasa mtoto
Ndakuwekelea risasi.
Mtoto
Shosho malizia.
Mtoto ni wangu.
Eh.
Ni wangu afande.
Ni yako? Ah, maneno imekwisha, apelekwe ndani.
Afande nitaelezea.
Wewe nakupeleka tu ndani, hakuna mambo mengine. Wewe madamu, unaona hizi zimechaa hapa. Wewe kitu tutafanya, Unaelezea nini na tushaona mtoto hapa?
Afande acha nielezee sasa. Afande.
Eh? Hakuna cha mambo ati nini ya.
Afande mimi sikupenda kwangu kumtupa.
Eh.
Mimi nilipatiwa mimba nikiwa na miaka 17.
Eh. Eh.
Sasa si boy sasa alinikataa kunikataa kabisa.
Alikukataa aje? Yeye alikukataa aje?
Hatumi hadi pesa. Mimi nimekonda, mtoto ananinyonya usiku mchana afande.
Sasa hiyo ndio ilikuwa suluhisho tu peke yake, unaona badala upeleke hata nini
Mamangu hadi mamangu alinifukuza.
Ama mlete hospitalini.
Hadi babangu akanifukuza. Walinifukuza wote.
Wale hata napigiwa hapa na sergeant. Wewe unalala ndani. Hello.
Nilifukuzwa, mimi sikupenda kwangu.
Hello.
Yes, huyo mwanadada aletwe haraka station.
Huyu nimekwambia tumeshapata mtoto na amekubali makosa ni yake. Sasa huyu ni miaka 70.
Aletwe station, mambo yake tutapeleka kotini.
Kabisa.
Atapelekwa kotini. Hebu harakisha ukuje station.
Ehe.
Kuna habari nyingine imetokea hapa tena, kijana mdogo kajiua.
Yaani tena mtoto pia tena ai ai, hii mambo sasa, hii dunia ni kama inaharibika. Yaani tena mtoto mwingine tena pia amenini? Amejiua. Yaani mtoto anajua kwa sababu ya kobole. Sasa nakuja station. Huyu sasa nakuja tunaye hapo station. Sawa sawa.
Harakisha afisa, hiyo ni line yako.
Kabisa kabisa, ndio inakuja mbio mbaya.
Sawa, leta huyo mwanadada usimwache.
Kabisa kabisa. Huyu haachiliwi, huyu tunakuja na yeye hapo.
Land Cruiser iko hapa kwa barabara.
Kabisa. Wewe hakuna cha hata ulie, hata ulie.
Tulia.
Wewe hata ulie, ulie, ulie hata damu.
Tumekupatia nafasi ya kusema ukweli, kusema unataka kusumbua.
Tumekupatia ample time. Tuja involve serikali alafu
Sikupenda kwangu.
Onda mshika shika hiyo nini? Wewe tunaenda station.
Afande, sikupenda kwangu. Afande, sikupenda kwangu.
Hapana, hapana.
Sikupenda kwangu, Sikupenda kwangu.
Hiyo utafika huko mbele utasema.
Mimi nimekwambia niliachwa, nilifukuzwa.
Hata kama uliachwa, wewe ulifukuzwa, kwa nini kwa nini ufukuzwe?
Afande, sikupenda Sikupenda kwangu afande.
Kwa nini ufukuzwe? Hapana, kwa nini ufukuzwe? Kwa nini ufukuzwe? Tuende, unaenda kusemea hapo mbele.
Hapana afande, tafadhali hadi msamaha kidogo. Yesu alitusamea.
Hapana, sasa hii msamaha yako, wewe amuka tu, wewe amuka, shika kitambaa yako, amuka tuende. Wewe amuka tu, wewe amuka tu.
Hapana afande, sikupenda.
Tutakusamea ndaita jeshi itakuja hapa.
Afande, sikupenda kwangu. Ah ah.
Niite shosho akuja afanye mambo yake. Shosho kuja.
Mam, tulia.
Amuka.
Mimi sikupenda kwangu afande.
Twende, amuka twende haya. Wewe hakuna. Wewe tunaenda station. Tunaenda station. Ah ah, wewe tunaenda station.
Afande, nisamehe kidogo.
Hakuna kusameana.
Afande, mimi sitawahi.
Unataka kunihonga? Unataka kunihonga?
Afande.
Unataka kunipatia 50,000? Unataka kunipatia 50,000 wewe?
Hapana afande.
Kwa nini nitachukua hiyo pesa 50,000?
Nisamehe afande.
Mbona ungepatia nasi unataka kunipatia 50,000?
Kitu ni Kitu ni kuongea.
50,000 unaona hata ni kidogo, hata ukinihonga siwezi kubali.
Kitu ni kuongea. Afande.
Tuende, amuka, amuka. Nitoe risasi.
Angalia mimi hadi naweza
Ati wewe ni bikira. Wewe ni bikira na umetoa mtoto. Bikira ina gani? Tuende. Unasema ati bikira, bikira, bikira kitu gani?
afande. Sikupenda kwangu afande, lakini.
Bikira kitu gani? Wewe ni bikira. Bikira.